Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema siku iliyopita ya Agosti 13 ya kuwa mamia ya askari wa Urusi kufikia sasa wamejisalimisha wakati wa operation ya Ukraine katika barabara ya Kursk Oblast katika nchi hiyo ya Urusi. Ningependa kuwashukuru wanajeshi wetu wote ambao wanajaza mfuko wa kubadilishana, ni muhimu sana kwa nchi yetu, Zelensky alisema hivyo katika hotuba yake ya jioni siku ya Agosti 13. Mamia ya wanajeshi wa Urusi tayari wamejisalimisha na wote watatendewa kwa ubinadamu, hakupokea hata matibabu kama hayo katika jeshi lao la Urusi, Zelensky aliongeza hivyo. Ambapo usafiri wa kuvuka mpaka wa Ukraine kuingia nchi jirani ama kuingia eneo jirani la Kursk Oblast ulianza Agosti 6 na Agosti 13. Ukraine imesema imefanikiwa kudhibiti takribani makazi 74 katika eneo hilo. Mamlaka za kikanda za Urusi zilidai mnamo Agosti 12 ya kuwa Ukraine inadhibiti makazi takribani 28 mjini Kursk, ikiongeza kuwa uvamizi huo ulikuwa hadi kilomita 12 ndani ya sehemu ya mbele yenye umbali wa kilomita takribani 40. Naye msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ukraine wa kuitwa Ihor Taiki aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba tofauti na Urusi, Ukraine haijaribu kuteka eneo, lakini inataka kulinda maisha ya watu wao. Onyo la Ukraine kuingia huko Kursk Oblast mwa Urusi lina lengo la kuizuia Moscow kutuma makinisho ya ziada mbele katika Donbas na kuacha mashambulio ya kuvuka mipaka ya Urusi, Taiki aliongeza hivyo. Na pia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pia alisema jeshi la Ukraine kwa sasa linadhibiti makazi takribani 74 kwenye kambi ya Kursk mwa Urusi, ambapo kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi alisema ya kwamba jeshi la Ukraine liliendelea kwa kasi ya kilomita 3 na kuchukua udhibiti wa kilomita zingine 40 mraba za eneo la Urusi. Zelensky amesema anawasiliana daima na Syrskyi kuhusu hali ilivyo huko eneo la Kursk mwa Urusi, ambapo licha mapigano magumu makali, maendeleo ya vikosi vyake huko mjini Kursk Oblast yanaendelea, Zelensky aliongeza hivyo, na pia akisema ya kwamba uvamizi huko Kursk na Crimea ungeweza kupunguza mkazo kwa majeshi ya Donbas ya Ukraine, ambapo suluhu za kibinadamu za maeneo hayo zinathibitishwa. Tangu mwanzo wa msimu huu wa joto, mkoa wa Sumy Oblast mwa Ukraine umekuwa ukilengwa na mashambulizi zaidi ya 2000 kwa kutumia mifumo mingi ya kurusha roketi, mortars, drones, mabomu takribani 255 yakiongozwa na makombora zaidi ya 100 na makombora zaidi ya 100 ambayo yamerushwa kutoka Kursk, Taiki alisema katika taarifa yake ya Agosti 13, 2024. Kwa bahati mbaya, Ukraine haina uwezo wa kutosha kutekeleza migomo ya masafa marefu na silaha inapaswa kujilinda dhidi ya uhalifu huo kwanza, Taiki alisema hivyo. Ukraine pia imeendelea kufanya mashambulizi yake huko Urusi, ambapo imeripotiwa ya kuwa watu wawili wameuawa na mtoto ni kati ya majeruhi 29 baada ya risasi za Ukraine kulipuka karibu na basi katika jiji la Lysychansk katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk ya Urusi, ambapo mamlaka zimeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo. Na pia kwa mujibu wa ujumbe uliotumwa na mkuu wa kampuni ya LPR Leonid Pasechnik kwenye kituo chake cha Telegram siku ya Jumanne, aliandika ya kuwa wazalendo wa Ukraine leo wameshambulia Lysychansk kwa kutumia jeshi la nguzo. Utawala wa mji huo pia uliweka kwenye kituo chake cha Telegram ya kwamba umimino wa risasi umetokea karibu na kituo cha basi mwendo wa saa 5:45 asubuhi, ambapo waziri wa afya wa LPR Natalia Pashenko alisema ya kuwa abiria mmoja alipoteza maisha katika eneo la tukio, wakati mtu mwingine alipoteza maisha akiwa hospitalini baada ya kupata jeraha moyoni mwake ambalo alikupatana na maisha, huku takribani wengine 18 akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 12 wamelazwa hospitali wakiwa katika hali sio nzuri zaidi, ambapo madaktari wengine kutoka maeneo kadhaa ya LPR walikimbia kusaidia majeruhi katika jiji hilo, Pashenko aliongeza hivyo. Urusi imekuwa ikivishutumu mara kwa mara vikosi vya Ukraine kwa kurusha silaha za kivita na makombora kiholela, ikiwemo silaha zinazotolewa na wastani wao, huku mashambulizi yakisababisha vifo vya raia na uharibifu wa miundombinu ya kiraia huko eneo la Donbas.
Mapema mwezi huu Pasechnik alisema ya kwamba jeshi la Ukraine lilikuwa limezindua angalau magari 8 ya ATACMS na makombora 4 ya kivuli cha dhoruba kwenye mji mkuu wa LPR wa Lugansk, ingawa zana za kivita za Urusi zilizuia takriban roketi 4 kati ya zile zilizokuwa zikitokea, ambapo mashambulizi hayo yaliharibu bohari ya mafuta na majengo kadhaa ya makazi katika maeneo hayo. Taarifa zingine zaidi endelea kuitembelea na kuifuatilia JMTV kila siku na kila wakati, na pia nakukumbusha tu uweze kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zingine zaidi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa.